Mtazamaji wa Deopa TV, kama bado haujasubscribe basi usiache kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali zinazoletwa kwako na Deopa Media. Deopa TV kwa habari za uhakika.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Deopa TV katika uchambuzi wa magazeti ya hapa hapa nyumbani Tanzania, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti ya Tanzania. Ikiwa leo ni siku nzuri kabisa ya Jumatano tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2024. Nikukumbushe basi, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hakikisha una subscribe na kubofya alama ya kengele hapo chini. Asante. Na bila kupoteza wakati na tuanze uchambuzi wetu siku ya leo. Tayari nalo gazeti la Mwananchi mkononi mwangu. Habari kubwa inasema Masauni polisi wakaa kiti moto. Masuala ya usalama, hali ya uhalifu yachukua nafasi, wachambuzi waeleza wanachotamani kiwe matokeo ya kikao, utekaji waibuliwa bungeni mahakamani. Habari kamili ni ukurasa wa 4 gazeti hili la Wananchi, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari nyingine inasema watatu kunyongwa mauaji ya Milembe Geita. Watu watatu kati ya wanne walioshtakiwa kwa kosa la mauaji ya mfanyakazi wa kampuni ya dhahabu Geita Gold GGML Milembe Sulemani mwenye umri wa miaka 43 wametiwa hatiani na kuhukumiwa adhabu ya kunyonga hadi kufa. Habari kamili ni ukurasa wa 5 gazeti hili la Wananchi. Pia kuna habari nyingine hapo hivi inasema bunge, serikali ichukue hatua shamba la Efata. Habari kamili ukurasa wa 2 gazeti la Mwananchi. Habari nyingine inasema marais EAC wakutana kumpigia debe Raila. Habari kamili ni ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi. Kesi ya watatu waliotekwa yasikilizwa kuamuliwa leo. Habari kamili ni ukurasa wa 8 gazeti hili la Wananchi, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha katika gazeti la Mwananchi, na nasogeza sasa gazeti la Majira. Habari kubwa inasema Samia atangaza Tanzania kumuunga mkono Odinga. Ni katika kinyang'anyiro cha nafasi ya mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika AU, ahudhuria uzinduzi wa kampeni zake Ikulu nchini Kenya. Habari kamili ni ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Pia kuna habari nyingine inasema watoto waliofariki wakiogelea kwenye bwawa kuzikwa leo. Habari nyingine inasema mafao ya wastaafu sasa yanalipwa ndani ya siku 60. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema Rais Dr. Samia mgeni rasmi shindano la wanawake la kusoma na kuhifadhi Qur'an. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Pia kuna habari nyingine hapa juu kabisa imepewa kipaumbele inasema bunge laitaka serikali kufuta umiliki shamba lote la Malonje. Habari kamili ni ukurasa wa 2 gazeti la Majira. Na Majira michezo ile inasema Simba Yanga Azam kukutanishwa taifa. Azam FC kushuka dimbani leo dhidi ya JKT. Rais Dr. Samia mgeni rasmi. Samia Taifa Cup mbioni kuanzishwa. Na sasa ninakusogezea gazeti la Nipashe. Habari kubwa inasema sakata la wodi la zua kizaazaa bungeni, yaeleza kulaza wanaume, wanawake na watoto kwa pamoja, spika ataka ukweli ujulikane. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari zaidi au kwa habari kwa undani. Habari nyingine inasema aliyenaswa wizi mtoto adaiwa kutaka kulipwa milioni 50. Habari kamili ni ukurasa wa 2. Habari nyingine inasema mashirika 40 tegemezi sasa kupigwa panga. Habari kamili ni ukurasa wa 7 gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema Samia aeleza umuhimu wa mageuzi ya kikatiba AU. Habari kamili ni ukurasa wa 2. Pia kuna habari inasema Janabi aonya hatari unywaji juisi ya matunda ya kukamuliwa. Habari kamili ni ukurasa wa 3. Kuna habari nyingine hapa hivi inasema PM aimiza vyuo kuzalisha wahitimu wenye maarifa ya juu. Habari kamili ni ukurasa wa 5 gazeti hili la Nipashe. Nipashe michezo leo inasema Chelsea wajitosa usajili wa Sancho, Simba a hali kukiwasha da, Yanga yamwekea ngumu Mzize, yasema haiuzi mchezaji yoyote hadi ifike fainali mchuano ya Kafu na kwamba. Kwa habari zaidi pata nakala yako gazeti la Nipashe michezo hii leo. Pia ninalo gazeti la Uhuru, habari kubwa inasema Rais Samia Odinga atosha kamisheni AU. Ni habari inayosema Rais Samia Odinga atosha kamisheni AU, atoa msimamo huo katika mkutano wa uzinduzi wa kampeni ya kuwania uwenyekiti. Amwelezea Odinga ni kiongozi mwenye busara na uwezo wa kujenga umoja Afrika thabiti. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Odinga, kuna nukuu hapa inasema Odinga ni kiongozi mwenye busara, uwezo wa kujenga umoja wa Afrika thabiti unaochochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya bara la Afrika, mwenye uwezo wa kutetea maslahi ya Afrika kimataifa. Ni nukuu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu. Pia kuna habari nyingine nasema matumaini tele ya Rais Mwinyi Tasafu. Habari kamili ni ukurasa wa 3 gazeti Uhuru. Pia kuna habari inasema makala CCM ni ushindi uchaguzi serikali za mitaa. Pia kuna habari nyingine inasema watendaji watakiwa kuipa ushirikiano NEC. Habari kamili ni ukurasa wa 16 gazeti la Uhuru. Profesa Kanyarara ataja manufaa serikali kuwekeza usafiri wa majini. Habari kamili ni ukurasa wa 8. Pia kuna habari nyingine inasema kibali cha kuajiri 47,404 chatolewa. Habari kamili ni ukurasa wa 5. Hivyo ninakusogezea gazeti la Uhuru ukweli daima. Uhuru ukweli daima michezo. Habari kubwa inasema ishu ya Cancelo kutua Al Ahly. Habari nyingine inasema serikali yatoa maelezo kuhusu Samia Taifa Kafu. JKT Tanzania Azam FC balaa itakuwepo. Sterling kutumka Chelsea. Na moja kwa moja pia ninalo gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Habari kubwa inasema Makonda Lema kimenuka. Lema asema safari hii hata kimbia nchi kama enzi za Rais Magufuli. Habari hii unaipata katika ukurasa wa pili gazeti la Raia Mwema. Pia kuna habari inayosema bandari ya mbeba Rais Samia. Habari kamili ni ukurasa wa 3. Pia kuna habari nyingine inasema madaktari wauguzi wapigwa mkasi. Habari kamili ni ukurasa wa 3. CCM kuna kazi nzito, sheria mbili za uchunguzi za watisha wabunge CCM, vinywa vinauma, vichwa vinauma. Habari kamili ni ukurasa wa pili gazeti hili la Raia Mwema. Raia Mwema michezo, habari kubwa inasema 15 Yanga waitwa timu zao za taifa, Simba waua kipaji cha Aishi Manula, kutemwa Samatta, Msuva mjadala mzito. Pia kuna habari nyingine inasema kwa nini wachezaji wakubwa hucheza Pro League Saudia. Na moja kwa moja ninaliendea gazeti la Habari Leo. Habari iliyopewa kipaumbele inasema Samia aitaka sauti Afrika duniani. Ni katika biashara tabia nchi, akili mnemba. Aimiza umoja Tanzania ya unga mkono Odinga kugombea AU. Museveni, Obasanjo, Ruto, Kiri wasema ni chaguo sahihi. Habari kamili ni ukurasa wa 3. Pia kuna habari inasema mamlaka zazuiwa kutoa maji saa 8 usiku. Wasiri uadilifu si kutokuwa na mali. Habari kamili ni ukurasa wa 3 gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari inasema msajili hazina asifu falsafa ya rais utendaji mashirika. Ndugulile achaguliwa bosi WHO Afrika. Habari kamili ni ukurasa wa 15 gazeti hili la Habari Leo. Pia kuna habari nyingine inasema Majaliwa wahandisi undeni kampeni mjenge miradi. Pia kuna habari nyingine inasema msichana aiba mtoto ataka kumuuza milioni 50. Wahukumiwa kifo kwa kumuua mtumishi GGML.
Habari kamili ni ukurasa wa 20. Uamuzi kesi ya binti wa Yombo kutolewa kesho. Habari kamili ni ukurasa wa 7 gazeti hili la Habari Leo. Na moja kwa moja hivi sasa nakusogezea gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Habari kubwa nasema Dr. Samia kama Pele atua Nairobi kuzindua kampeni ya Raila Odinga akigombea kiti cha Afrika. Awahakikishia Wakenya ushiriki thabiti wa Tanzania katika usaka ushindi wa Babu. Afrika Mashariki ya muidhinisha kama mgombea wake Kikwete. Obasanjo waongeza nguvu timu ya ushindi. Rais Ruto ambeba mgongoni. Akishinda kiti hicho itatajwa kuwa itaongeza utulivu wa kisiasa nchini Kenya. Watanzania kuendelea kunufaika na urafiki wa CCM na CPC. Habari kamili ni ukurasa wa 4 gazeti hili la Jamvi la Habari, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Na moja kwa moja sasa na kumalizia uchambuzi wa magazeti siku ya leo na gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa inasema nondo za Simba CAF, Fadlu naye ataja mambo manne dakika za kibabe. Habari zaidi pata nakala yako gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema siku 40 za moto, Aziz Ki Dube mtihani mzito Jangwani. Dosis Adi kumrisi LeBron. Habari kamili pata nakala yako gazeti hili la Mwanaspoti. Pia kuna habari nyingine nasema Denzile si chama Pacome tu mpaka Tshabalala. Pia kuna habari nyingine nasema bondia 10 bora wa kike Bongo. Habari nyingine nasema Manara Singida Big Star. Na hivyo ndivyo tunavyohitimisha magazeti, uchambuzi wa magazeti hii leo, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Nikukumbushe basi, kama ni mara yako ya kwanza unaungana nasi, hakikisha una subscribe na kubofya alama ya kengele hapo chini. Asante, nikutakia basi Jumatano njema na kazi njema na Mungu akubariki.
Deopa TV kwa habari za uhakika.